Mtazamaji wa EATV, hadi hivi sasa tunaambiwa kwamba miongoni mwa walioathirika ni pamoja na moja ya familia ambao wamepoteza ndugu 8 na wengine wanne mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Sasa EATV tumelazimika kuzungumza naye na hapa anaeleza.
Kwa ujumla nimepoteza ndugu zangu 8 na moja kati ya hao ndugu ni mama yangu mzazi. Kwa sababu sisi katika hizo familia kulikuwa kuna familia 4 nyumba moja zimejenga mahali pamoja. Kwa hiyo nilipiga jaribu kupiga simu kwenye hizo nyumba zote, hakuna mtu nilofanikiwa kumpata hata moja.
Alikuwa ni mgonjwa, alikuwa huku, alikuja kupata huduma, akawa anakaa huku Katesh, anapangisha, anakaa hapa Katesh. Sasa akawa yupo na mhudumu wake, akakutana na maji hapo.
Miongoni mwa changamoto zilizopelekea watu zaidi ya 63 sasa kufariki ni pamoja na tope lililotoka katika mlima Hanang. Hivi sasa watafiti pamoja na wadau mbalimbali wamefika hapa Hanang kwa ajili ya kutaka kujua kulikoni kuhusiana na hili.
Idara ya Geosayansi tuko hapa kutimiza agizo tuliloagizwa na Mheshimiwa Rais. Tumekuja katika mji wa Katesh kuangalia ni nini kimepelekea tope zito lililotokea katika mlima Hanang kuporomoka na kusababisha vifo vya watu takriban 33.
Kutafuta chanzo cha tatizo ambalo limepelekea madhara makubwa katika maeneo haya, na tukishagundua hilo tuweze kushauri nini cha kufanya.
Mheshimiwa Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, naye ni miongoni mwa waliopata fursa ya kuzungumzia sakata hili, ambapo hata hivyo hapa anasema.
Lakini kipekee tunakushukuru wewe. Tangu asubuhi mpaka saa hizi ni jioni, na hali ya hewa ya kwetu kama inavyoonekana, lakini tumetembea pamoja mabonde na milima ili uweze kujionea mwenyewe hali mbaya iliyotokea kwetu sisi kama wananchi.
Kusimamia jambo lolote la dharura litakaloendelea kujitokeza toka tulipopata msiba leo na hata baada ya msiba huu, ili mradi tu yale maelekezo ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaweze kutekelezeka vizuri.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa agizo la serikali kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa afike Hanang kwa ajili ya kushiriki zoezi la uokoaji.
Kuna watu wamekwama waweze kuokolewa kwenye maeneo haya, na bado kazi hiyo inaendelea. Kazi inayofanywa sasa ni kupita kwenye mto kutoka hapa mpaka kule mwanzo, kuona kama kuna mtu yote alibebwa huko na hajaonekana, kwa sababu tunapokwenda kwa majeruhi wetu na familia zilizopata athari, bado kuna kuulizana maswali.
Hadi hivi sasa tunaambiwa jumla ya watu 63 wamepoteza maisha huku wengine 111 wakidaiwa kujeruhiwa vibaya. Nikiripotia EATV kutoka hapa Hanang mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.